Hello.
Habari mama.
Nzuri.
Mimi naitwa Lukuvi, waziri wa ardhi. Wewe unaitwa Kandida?
Ndiyo, Makabila Silayo.
Sasa mama, tumekutengenezea hati tena ya heshima ya electronic kwenye plot namba 652 block namba 1. Tunakuletea message huji kuchukua. Naomba uje uchukue kesho.
Baba, mbona baba anakuja huko?
Njoo uchukue hati yako, iko tayari siku nyingi.
Na asante sana, nashukuru.
Siku zote huwa mnalalamika kwamba serikali inachelewesha hati, lakini nyinyi wachukuaji sasa ndio mnatuchelewesha.
Ndio tunachelewa. Samahani sana, mimi sijapata message.
Haya, njoo uchukue hati yako.
Yes, kesho saa ngapi baba?
Wakati wowote ofisi zikifunguliwa, njoo hapa kwenye ofisi ya kamishna ilipokuwa wizara, njoo uchukue hati yako.
Asante sana, nashukuru.
Tunao watu zaidi ya 1000 Dar es Salaam hamjaja kuchukua hati hizo za electronic.
Kuna nakuja na kitambulisho au nakuja na kipi nitakuta hapa?
Ndio. Njoo kitambulisho cha NIDA, cha NIDA.
Haya, asante sana, nashukuru mheshimiwa, asante.
Haya, haya. Haya.
Ha?
Jambo bwana, mimi naitwa Lukuvi.
Nani?
Lukuvi,
Lukuvi.
waziri wa ardhi.
Ndiyo bosi.
Una hati hapa ya ploti namba 156 block namba 4 Kilungule. Kwenye simu yako hii ndio iliyorekodi, lakini jina limeandikwa Celestia Benedict Kusagwa. Hati iko muda mrefu hapa ya electronic, tumetayarisha na tumekuletea message uje uchukue, hujaja kuchukua. Tafadhali uje uchukue hati yako.
Nitakuja mkuu.
Tumetengeneza siku nyingi na message bila shaka ulizipata.
Nitakuja. Hiyo Cherestia ni jina la mke wangu, mimi sio Cherestia.
Ndio, sasa ulimwandika mwenyewe mke wako, njoo mwambie aje achukue hati yake, aje mwenyewe mwenye hati yake.
Aje mwenyewe.
Okay, sawa,
Na aje leo, si zaidi ya kesho, aje achukue.
atakuja kesho. Leo labda inaweza kuwa ngumu.
Haya, aje achukue.
Haya.
Wizara ya Ardhi hivi sasa imeboresha sana utendaji wake ambao umesababisha kuwa na kasi kubwa sana ya utoaji wa hati miliki za ardhi katika mikoa mbalimbali. Hii ni kwa sababu serikali imeamua kurahisisha utendaji wa wizara hii kwa kufungua ofisi kila mkoa ambazo zinatoa huduma zote kabisa zinazohusiana na sekta ya ardhi. Kutokana na hilo, limejitokeza tatizo la wananchi kutokufuatilia kuchukua hati zao kwa wakati. Leo hii tunazo hati zilizokamilika tayari ambazo wananchi wamelipia kila kitu zipatazo 20,752 katika mikoa ifuatayo. Dar es Salaam tunazo hati kwenye ofisi ya mkoa 5,218. Katika mkoa wa Pwani tunazo 3,141. Katika ofisi ya mkoa wa Dodoma tunazo hati 3,076. Mkoa wa Singida 201, Morogoro 1,345, Mtwara 470, Lindi 235, Ruvuma 118, Kilimanjaro 224, Manyara 143, Arusha 135, Tanga 711, Mbeya 266, Iringa 137, Njombe 45, Rukwa 23, Songwe 68, Kigoma 555, Tabora 629, Katavi 261, Mwanza 1532, Geita 251, Simiyu 213, Kagera 382, Shinyanga 817, Mara 559. Hati zilizopo kwenye ofisi mbalimbali za mikoa zilizoanzishwa hivi karibuni zipo zilizokamilika 20,752. Na waomba sana wananchi wote ambao wanakumbuka kwamba wana viwanja au mashamba yaliyopimwa, wamelipia gharama zote zinazostahili mtu kumilikishwa kwa hati na hawajapata hati, wafuatilie katika ofisi Za ardhi za mikoa ambazo zimeanzishwa mwaka jana. Kila mkoa una ofisi ya ardhi na ina masjala. Kila mkoa una masjala ya hati. Wafuatilie kwenye ofisi ya msajili wa hati, ofisi ya ardhi ya mkoa, wakachukue hati zao. Kila mwananchi aende akachukue hati yake imekamilika. Akumbuke kwenda na kitambulisho ili aweze kupewa hati yake. Na ningeomba kusisitiza, kila mwananchi aliyelipia fedha zote na ada zote na tozo zinazokubalika kisheria ili kumilikishwa, aende kwenye ofisi ya mkoa kufuatilia hati yake ndani ya mwezi mmoja. Ndani ya mwezi mmoja, kuanzia siku 7 mpaka siku 30, lazima hati yake awe ameshaichukua. Kwa hiyo nawakumbusha wananchi, hati ni haki yako, nendeni mkafuatilie. Wote ambao mmeshakamilisha gharama zote, mmeshakamilisha taratibu zote, mkazichukue kwenye ofisi za mikoa.